Akaniambia na uwezo wa kuvunja miti kwa kutumia mkono. Kweli eh. Tukaleta mti akauvunja kweli kwa kutumia mkono wake. Baada ya kuvunja ikabidi nimrekodi, nikamuuliza we vipi, una ndoto gani? Akanambia mimi nina ndoto za kuwa komando niweze kumlinda rais.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, na imani upo salama kabisa. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi, ametujalia uzima, afya na mahitaji mengine katika maisha yetu. Tumefika kwa Komando. Kama mnavyomuona huyu ni Komando Uwesu. Yeye ndoto zake anasema kwamba ni kuja kuwa mlinzi wa rais. Imani wengi imeona kwenye mitandao namna kijana anavyoonyesha uwezo wake akipiga saluti. Ndio maana sisi tukaona tufike hapa ili tuweze kumhoji maswali kadha wa kadha kuhusu hiyo ndoto yake ya kuwa komando ili aje kumlinda rais. Huyu hapa tunakwenda kuzungumza naye Komando. Mambo ndo hayo mtazamaji, karibu uweze kumsikiliza Komando. Habari saizi?
Salama.
Mambo yanakwendaje?
Vizuri.
Upo darasa la ngapi?
Nipo darasa la 4.
Upo darasa la 4.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi kuhusu masomo, yanakwendaje shuleni huko?
Masomo yanaenda vizuri sana.
Sawa. Darasani mpo wanafunzi wangapi na unashika nafasi ya ngapi?
Wanafunzi hapo 200 na nashika nafasi 20.
Nafasi ya 20.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa. Na wewe ni wangapi kuzaliwa kwenu?
Watatu.
Okay. Na hizi ndoto zako ama kipaji chako ulianza kuonyesha ukiwa na umri gani?
Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa naonyesha kipaji.
Ulianza mdogo sana kuonyesha kipaji hiki.
Eh.
Wakati unaonyesha kipaji chako kwa mara ya kwanza kabisa, ulikuwa unavunja miti ama ulikuwa unafanya kitu tofauti na ambacho kinaonekana sasa mtandaoni kama kuvunja miti, kupiga saluti?
Nilikuwa nachukua miti midogo kuvunja miti. Ndio nikaanza kuvunja miti, ndio nikaanza ngoja nichukue mti mkubwa nianze kuvunja. Ndio nikaanza kuvunja mti mikubwa. Ndio nikaanza kuvunja.
Wewe ulianza kuvunja miti midogo baadaye ukaenda mikubwa sasa.
Ndio.
Kati ya mama na baba, yupi ambaye alifurahia sana kipaji chako?
Walifurahi wote, wazazi wote. Ndio.
Wote walifurahi sana ulivyoonyesha kipaji chako.
Ndio.
Na walisemaje pointi kubwa hasa?
Walisema hivyo, mwanangu, endelea na hizo ndoto zako mpaka ukija kumlinda rais basi ndio utafanikiwa. Ndio.
Bana, huyo ndo Ticha Fungo akiwa na kijana wake, huyo ni mwanafunzi wake, na Ticha Fungo mwenyewe ndiye ticha ambaye muda mwingi anamrekodi klipu za kijana akionyesha uwezo wake ama kipaji chake na kuweka mtandaoni, yani kuweka wazi kwa Watanzania kwamba jamani, huyu ndio kijana mwenye kipaji cha kuja kuwa mlinzi wa rais, au sio bwana? Bwana Ticha Fungo.
Naam.
Bwana, hongera.
Asante sana kiongozi.
Umejuza Watanzania kwamba kijana yupo hivi na ndoto yake ni hii. Hongera.
Asante sana. Nashukuru.
Kwa mara ya kwanza kijana anaonyesha uwezo wake, uligundua nini ndani yako hasa kabisa?
Kwa mara ya kwanza jinsi ambavyo alionyesha kipaji au uwezo wake na ndoto zake, mimi nimejikita zaidi katika kukuza vipaji vya watoto hasa wanafunzi wangu pale shuleni. Sasa tulikuwa tuna shoot wimbo wa Umitashumta. Kuna vijana nilikuwa nimewafanyia video pale. Sasa wakati niko kwenye harakati hizo, yeye akawa ananifuata muda wote. Mwalimu, nina kipaji, nampuzia. Sasa kuna muda ikabidi nimsikilize, wewe una kipaji gani? Akaniambia na uwezo wa kuvunja miti kwa kutumia mkono. Kweli eh. Tukaleta mti akauvunja kweli kwa kutumia mkono wake. Baada ya kuvunja ikabidi nimrekodi, nikamuuliza we vipi, una ndoto gani? Akanambia mimi nina ndoto za kuwa komando niweze kumlinda rais. Basi baada ya pale hakuwa scout, mimi pia ni mwalimu wa scout, michezo na scout. Alivyoniambia vile na kuona uwezo wake wa vile, ikabidi nianze kukaa naye karibu sasa. Nikamleta scout. Baada ya kumleta scout, basi nikamfanya rafiki yangu. Bwana, kila siku inayoenda kwa Mungu lazima zungumze ndoto zake. Mwalimu, nisome masomo yapi ili niweze kumlinda rais? Mwalimu, naomba nisaidie nifanye mazoezi makubwa ya kumlinda rais.
Kwa kweli nimemwona ni miongoni mwa vijana ambaye ana kipaji kikubwa sana, yani anapambania sana kipaji chake na ndoto zake. Nadhani hizi ni ndoto, yeye anasema kipaji, anapambania sana ndoto zake. Kila siku inapozidi inaenda kwa Mungu, lazima niulize. Ndio.
Kila siku.
Kila siku ananiuliza, mwalimu, nisome masomo gani? Mwalimu, nifanyaje ili niweze kumlinda rais? Basi mimi najitahidi na mjenga na mtengeneza katika ile misingi ambayo mwanajeshi anatakiwa na awe nayo, hasa afya yake, na naweza kumuelekeza kuhusu afya, asijichore matatuu, aishi maisha mazuri ili baadaye aweze kwenda jeshini. Naendelea kumwandaa na kumweka mitandaoni ili watu wengine ambao wataweza kumsapoti wamsapoti, kwa sababu mwalimu peke yangu siwezi. Mimi kazi yangu kuandaa jamii isaidie kuendeleza. Ndio kama hivi PTV mnakuja kumtembelea, habari zinafika dunia nzima, wenye uwezo watatusaidia kumpeleka shule za jeshi, kumfanya mazoezi madogo machache machache madogo madogo kuendana na umri wake ili aweze kufanikiwa.
Ni mara chache walimu kuonyesha klipu za wanafunzi wenye vipaji na kama hivi kijana na kipaji cha kuja kuwa komando ili aweze kumlinda rais. Hii inaashiria nini? Kuna baadhi ya walimu wengine wanashindwa kuweka wazi vipaji vya wanafunzi wao. Nini shida ama ni kinakwamisha nini?
Nadhani shida haipo. Unajua bwana, sisi walimu tuko walimu wa aina nyingi, kwamba ukija shuleni pale utamkuta mwalimu wa Kiswahili, wa Kiingereza, wa hesabu, yani wa aina nyingi. Hata ukija kwenye vitengo utamkuta mwalimu wa taaluma, mwalimu wa michezo, mwalimu wa afya na mazingira. Kwa hiyo kila mwalimu anafanya kazi kutokana na majukumu ambayo amepewa na mwalimu mkuu. Ndiyo. Sasa kwa mfano mimi majukumu ambayo nimepewa ni ya michezo na scout. Sema labda katika walimu Tanzania, walimu wa scout na michezo, nimekuwa ni miongoni mwa walimu ambao kidogo tuna yani Watanzania wamenielewa katika hichi ninachokifanya. Lakini sio kwamba walimu hawafanyi, walimu wanafanya na walimu wengine wana vitengo vyao ambavyo wanavifanya kwa ubora wao. Ndiyo.
Kwa mara ya kwanza ulivyoona kipaji cha kijana ambaye ni mwanafunzi wako huyu, ulivyoambia wazazi wake walisemaje? Namna gani kuweza kuendeleza kipaji chake?
Kwanza nilipowaambia wazazi hazikuwa taarifa ngeni kwao. Wazazi walikubali kwamba huyu mtoto alikuwa anazungumza, ila sema ni vile wao walikuwa hawana uwezo wafanye nini namna ya kukiendeleza hichi kipaji. Kwa hiyo nilivyowaambia tu walipokea in positive way na walifurahi sana, na tukajadili baadhi ya mambo namna gani tutaweza kumsaidia huyu mtoto aweze kutimiza ndoto zake. Ndo kama zile nilizokuambia jinsi ya kumuandaa awe na afya, asiharibu afya yake, asijichorechore, asijifanye nini, ili tuweze kutimiza ndoto zake. Wazazi kwa kweli nawashukuru sana, walinipokea vizuri sana. Ndiyo.
Walimu wenzako wanasemaje namna unavyompambania kijana ili kuweza kutimiza ndoto zake?
Walimu pia nawashukuru. Walimu wamekuwa na mimi bega kwa bega katika kuzipambania hizi ndoto za huyu kijana. Hasa walimu pia nilivyo wale wa masomo wanazidi kujikita zaidi kumpa maarifa makubwa, wakiamini kwamba kumlinda rais sio tu mazoezi pamoja na darasani. Kwa hiyo darasani kila siku walimu kuna muda huwa wananifurahisha, wanampa pia na masomo ya ziada ili mradi tu ndoto zake kuzitimiza. Nawashukuru sana walimu wa shule ya msingi Lumumba, wananisapoti sana kwa hili.
Ndio. Kuna muda anapewa masomo yake yeye kama yeye
ya ziada kama tusheni, ili aweze kujiboresha zaidi kuwa vizuri. Kwa mfano before kijana alikuwa na low performance, performance yake haikuwa juu sana, lakini tulipojua kipaji na tukaamua kumsimamia, kwa kweli tuliongeza nguvu. Nashukuru Mungu mabadiliko yameonekana, kama alivyokuambia, kati ya watoto 200 saizi anashika nafasi ya 20. Amebadilika kabisa, amekuwa ni mtoto ambaye ana matokeo mazuri sana. Hizi ni bidii za walimu wenzangu pamoja na mimi mwenyewe.
Hakuwa na nafasi hiyo
mwanzo, mwanzo hakuwa na ina nafasi, na ndio maana huwa nawashangaa sana watu ambao wanakuja kucomment kwenye posti, asome huyo hapo. Mimi huwa ninawashangaa kwa sababu hawajui background ya huyu mtoto. Kabla tufanye haya mambo, kwanza hata attendance haikuwa nzuri, lakini baada ya kufanya haya mambo, walimu tuna mbinu nyingi. Mwanafunzi mtoro, attendance ndogo, performance ndogo, unaanza kuangalia vitu anavyovipenda kwanza yeye, kumpa vipaumbele na kumuongoza. Kwa kweli kwa hili tumefanikiwa.
Tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana kama unavyoona nafasi ya 20 kati ya watoto 200 si haba. Ndio.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.